Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtizamaji wa Jua la Elimu Online TV. Mbele yako niko na shekhe hapa, mimi namfahamu, lakini kwa faida yako usiyemfahamu, tungeomba ajitambulishe kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Muharram Ibn Ali Sembuli, mudiri wa Madrasa Shamsul Huda iliyopo Handeni Chogo. Naam, kwanza kabisa ndugu zangu niseme kwa ndugu zetu wote wa Kiislamu, tujitoe sana kuwasomesha watoto wetu elimu ya dini ili tuweze kufaulu kwa asilimia chache kwa ulimwengu tuliokuwa nao, ulimwengu ambao umeharibika, ni kuwasomesha watoto wetu. Watoto wetu wakimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo watamjua mzazi na watamjua mama ni nani na watamjua baba ni nani. Lakini watoto wetu tukiwaachia wakawa wanafanya wanavyotaka, hatuwasomeshi dini, tutapata hasara kubwa na majuto makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ndugu zangu, pia sisi chuo chetu cha Shamsul Huda ambacho kiko Handeni kina wanafunzi takriban 280. Wanafunzi 50 ni wanafunzi wa boarding ambao wanaishi hapa hapa. Lakini pia wanafunzi hawa hatuna bweni. Eneo tunalo, kiwanja tunacho, lakini hatuna bweni la kuwalaza wale wanafunzi. Wanafunzi wale wanalala kwenye nyumba ya mwalimu, ndio wanafunzi wao wako kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo tunawaomba kwa ndugu zetu Waislamu ambao wanatusikia, walikuwepo Tanzania na waliokuwepo nje ya nchi ya Tanzania, popote ambapo wapo na wakaguswa na jambo kama hili, tunawaomba msaada wao wa kuwasaidia vijana hawa wakapata bweni. Insha Allah Mwenyezi Mungu atawalipa duniani na akhera. Lakini pia tuwakaribishe ndugu zetu wote wale ambao watahudhuria katika hadhara yetu hii, pale ambapo wataona mapungufu basi watuchukulie ni ya kibinadamu. Hatuwaiti watu kwa ajili ya kuwaudhi. Lengo letu ni kusherehekea elimu kwa pamoja na kusherehekea mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake kupatikana faida kubwa ya mashekhe mbalimbali ambao wanahudhuria katika hadhara yetu hii. Leo tulikusudia kuwa naye Sheikh Yusuf Kidago, na tunatarajia Mwenyezi Mungu akimwezesha anaweza akahudhuria. Lakini leo tunaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwezesha, tunaye mudir Sheikh Samir Siddiq kutoka pale Shamsul Maarif. Allah akipenda tutakuwa naye katika uwanja huu. Lakini pia tulikusudia kuwa naye Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Al-Hadi, lakini kwa dharura basi ameshindwa, na anasema Allah akimpa fursa anaweza akahudhuria. Kwa hiyo tunawakaribisha na wale ambao hatukuwapa taarifa, lakini taarifa wameipata kupitia mitandao mbalimbali, kwa sababu Jua la Elimu linafanya kazi ya kuwafahamisha watu, wakawa wanaipata taarifa hii. Basi insha Allah tushiriki kwa pamoja katika jambo hili la kusherehekea elimu na kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Muharram, asante sana, ubarikiwe.
Amin insha Allah.
Asante. Naitwa Mselem bin Ali, ripota wako nikiripoti kutoka Jua la Elimu TV Online. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.